Na mtazamaji wa Shutikali TV, hapa tumekutana na mashabiki wa Dar es Salaam Africa, wamekuja kuipa support timu yao hii leo katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Welayta Dicha kutoka nchini Ethiopia. Na hapa nimekutana na mashabiki, ataanza kujitambulisha jina, unaitwa nani?
Naitwa Makianga.
Game unaitazamaje sasa kuelekea katika game hii ambayo game ya umuhimu kabisa kwa Dar es Salaam Africa?
Game itakuwa nyepesi sana. Ingawa tuna majeruhi wengi na kuna kadi ambazo zilipewa, zile kadi ambazo wachezaji hawakuwa sahihi wa kuliwa kadi, ila Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Game itakuwa nyepesi na ushindi tutashinda sisi na goli 2 kuendelea mbele.
Kwa nini unasema hivyo? Lakini Dar es Salaam Africa wanaonekana katika mechi hizi za nyumbani hawafanyi vizuri sana. Unatazamaje?
Hilo la kawaida tu. Unajua siku zote nikwambia kitu kimoja. Hata unapoenda nje, sawa, game utacheza kubwa. Unapokuwa ndani kuna mashabiki ambao wanatuzomea, yaani kwamba kutuvunja moyo, lakini leo tuko sahihi na tupo kikweli na tutashinda na tutawafunga. Yaani tuko kimoja leo.
Dakika moja, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Senga Kijumile.
Game unaitazamaje?
Yaani ile game si walikuwa naona Yanga inabipu. Yanga ibipu. Yanga inaendesha mambo ki international. Yanga ni ya majuu, sio ya hapa hapa. Yanga inaendesha mambo kwa mahesabu. Timu ya Yanga iko full magazine.
Unawakosa wachezaji takriban watano ama sita. Unawakosa wachezaji takriban watano ama sita wa kikosi cha kwanza. Kuelekea katika mchezo huu unatazamaje sasa?
Yaani wakati Yanga inasajili, ilisajili vitu vyenye TBS. Wanapokezana, kitoka huyo anaingia, huyo akiingia, huyo anaingia, wote wako vizuri. Nafikiri wewe mwenyewe mmeona katikati hapo wale mastaa wote walikuwa kidogo wana matatizo, lakini wale waliokuja kuziba mapengo ndio waliotufikisha mpaka hapa.
Kikosi cha leo unakionaje? Kikosi cha leo.
Yaani kikosi cha leo wanapambana na kina John Cena hapo.
Dakika moja. Tukianza kwa jina unaitwa nani na game unaitazamaje?
E bwana, mimi naitwa Hamisi Omari Waziri au Juma Abduli.
Jafari Mnyamani.
Tumeona umekuja kusupport Yanga. Kitu kikubwa ambacho kimekupa morali ya kuja hii leo ni kipi?
E bwana, kwanza niseme tu Yanga ni timu yangu, damu yangu, yani ndio kila kitu kwangu. Yani itaipiga au garagaza, lazima niwepo inapocheza popote pale.
Una uhakika kwamba utashinda?
She, uhakika upo. Yani hapa cha kufanya cha msingi ni kumtanguliza kwanza Mungu mbele. Kabla ya yote tumtangulize Mungu kwanza mbele. Alafu najua vitu vingine vitakuwa vipesi baada ya kumfuata Mungu.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.